Sometimes hizi kesi zinaweza zikasababisha watu wakagombana, ugomvi ukatokea mkubwa sana tu, na ikaja kufikia stage ambayo ukakosa hata mtu wa kusema kuwa huyu ndo mtu ambaye ataitatua hii kesi. Kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kinaweza ikasababishia tukafikia kwenye stage ambayo huyu msanii hatakuwa anaongea na huyu, alafu na huyu anaugomvi na huyu. Ni kitu ambacho kinaleta athari kwenye sanaa yetu. Ukiangalia kwa sasa hivi kuna kitu ambacho pia kimeibuka kuhusiana na Odem sapologuano na Belami na Mr. Gave. Hapa kati tayari kuna ugomvi mkubwa ambao labda kila mmoja hawezi akatoka out akaja public na kuliongea kinamna gani ambavyo limemuumiza au ni kinyongo gani ambacho anacho dhidi ya mwingine. Ni kitu kigumu sana kukiongelea, lakini ukiangalia tu vile ambavyo wanazidi kureact ni kuwa kuna ugomvi ambao tayari umeshatokea, na kitu kama hiki sidhani kama kinaleta sura nzuri, picha nzuri kwa mashabiki, hata pia na kwenye industry yetu, kwenye future industry yetu, kwa sababu angalia kuwa leo hii Mr. Gave na Sapologuano wawe kwenye ugomvi kama huu, alafu Belami pia na Sapologuano wawe kwenye ugomvi. Wasanii ambao wako upande wa Mr. Gave watamchukuliaje Sapologuano? Wasanii ambao ni washikaji wa Sapologuano pia hawatokubali kumsupport Mr. Gave au Belami, lazima watamsupport Sapologuano. Kwa hiyo inatengeneza kitu ambacho ni kinajenga uadui. Vile vile pia maadui wa Mr. Gave wataungana na Sapologuano, maadui wa Sapologuano wataungana na Mr. Gave, kwa sababu kitu ambacho kimetengenezwa hapo kati sio kitu kizuri. Hebu tuangalie namna gani ya kuwa tunaamua ugomvi wetu wa sisi kwa sisi. Leo hii kapiga copyright can move video ya Belami ambayo amemshirikisha Mr. Gave huko YouTube kwa kudai madai ya haki miliki, sijui mambo gani. Sio picha nzuri. Sote tunaishi sehemu moja, labda niseme hivyo, wote wanaishi sehemu moja, mji mmoja, ambako nauli yake huenda haiwezi ikachukua 5,000. Sawa. Kwa nini usimfuate, usimcontact mtu alafu mkayajadili na mkayamaliza kama kweli wamekufanyia jambo fulani, labda wamekuibia melody, labda wamekuibia vitu fulani kwenye wimbo wako, au wametumia maudhui ambayo ni wewe ndiye umeyabuni, umeyatengeneza wewe. Ni vyema kama kukiwa kuna mawasiliano mazuri, hebu jaribu kuangalia pia kama labda amewa approach alafu wakampa majibu mabaya kuhusiana na jambo hilo. Je, walikuwa wako sahihi au wewe ndio ulikuwa uko sahihi? Inabidi tutengeneze kitu ambacho ni connection ya kwa ajili ya future yetu na sio kuamua kwa ajili ya leo hii. Tu focus kwenye kuleta maendeleo na sio kubomoa. Pale ambapo tunajenga leo tunapabomoa, kesho tena tunarudia kujenga pale pale, kesho tena tunapabomoa, tunarudia pale pale. Inakuwa hatupigi step mbele, bali tunapiga step ya kurudi nyuma kila siku, wakati sehemu zingine wanazidi kutoboa. Ni kitu ambacho mimi kiupande wangu nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na hili tukio. Kwanza, moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni kuwa sanaa yetu tunaiendesha kibabe zaidi, na ndio maana hatufanikiwi. Kila mmoja anajikuta yeye ndo superstar na kila mmoja anajikuta yeye ndiye hana uwezo wa kufanya jambo lolote lile na hakuna mwingine wa kumzuia. Hili ni jambo ambalo lina athiri kabisa, yani kabisa kabisa, moja kwa moja sanaa yetu, na kupiga hatua kwa namna hii ni ngumu sana. Kama tabia hizi hatuziachi, basi kwetu itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa na kufika mbali kama watu wengine wanapofika. Hebu tujaribuge kwanza kuangalia watu wengine wanafanyaje. Mimi naweza nikasema nimekaa zaidi ya miaka sijui mingapi. Ukisikia mtu fulani amepiga wimbo wa mtu fulani copyrights, ujue hapo kulikuwa kuna mazungumzo, labda hawajaelewana, kumetokea ugomvi, labda nini, ndio jambo kama hilo linatokea. Kama ni kwa upande wa management za sehemu mbili hazijaelewana, basi inabidi kujishauri. Management zetu ziwe zinajua ni namna gani ya kudili na mambo kama haya, kwa sababu mambo kama haya yanaleta ugomvi mkubwa, athari kubwa, na yanaharibu maendeleo ya tasnia ya sanaa nyumbani. Hebu tu focus kwenye kujenga na sio kwenye kubomoa. Kwenye hukumu ya leo basi Dakika 5 zimeishia hapo, na tutakuja kurudi kwa mara nyingine tena ili tuangalie tunahukumu kitu gani. Lakini kwenye hukumu ya leo bado hatujahukumu chochote, ila tunatafuta kesi itaishia wapi na inaendelea vipi. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Abdoulystory. Usisahau subscribe, like, comment na kushare na wana, lakini peace and love.